Umeibuka kwa wadau wa kilimo baada ya taarifa ya Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu TPHPA kusitisha uagizaji wa soya pamoja na mbegu za mahindi kutoka Malawi kutokana na kubainika kuwa na virusi vya magonjwa. Mjadala umekuwa gumzo baada ya nchi ya Malawi nayo kutangaza katika taarifa yake kuwa imesitisha uagizaji wa mahindi kwa mataifa ya Kenya na Tanzania kwa madai kuwa mahindi yanayotoka katika nchi hizo yana virusi vya chlorophyll ambavyo vina madhara makubwa kwa mkulima. Akiwa mkoani Njombe, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Profesa Joseph Ndunguru amesema zuio hilo la muda limefanyika ili kulinda na kuondoa uwezekano wa kusambaa kwa magonjwa ya mimea hapa nchini.
Tumezuia. Wakati huo tunafanya kitu kinaitwa pest risk assessment. Tunaangalia hali, tunafanya tathmini na tutakapojiridhisha kwamba uwezekano wa kuingiza hicho kirusi Tanzania hakipo, alafu tutaondoa hilo zuio. Na sio mara ni nchi nyingi tu inafanya hivi, na tunafanya hivi ili kulinda mazao yetu.
Wadau wa kilimo nao wamezungumzia juu ya zuio hilo.
Matarajio yetu ni kwamba baada ya makatazo haya wataalamu watakwenda haraka kwenye tafiti na kutuongoza ili hatimaye tujue kama ni matishio.
Kwangu mimi ninaona inaenda kuleta changamoto nyingine kwenye ufugaji kwa maana ya gharama ya vyakula vya mifugo. Sisi tunategemea kwa kiwango kikubwa soya hii kutoka nchini Malawi.
Mbali na kueleza juu ya zuio hilo, hapa wataalamu na wadau wa kilimo wanatoa ushauri wao kwa mamlaka husika.
Hatuna sababu ya kuendeleza mivutano ambayo inaweza ikaathiri biashara. Kwa hiyo ushauri wetu kwa serikali ni kwamba wakutane haraka kama wataalamu.
Kumbuke mgogoro huu unapoendelea kuwepo, waathirika zaidi ni wananchi wa kawaida ambao wanazalisha kuku, lakini ni wafugaji wa mifugo mingine ya kibiashara. Kwa hiyo ni muhimu tukaangalia hili eneo kwenye engo ya diplomasia.
Kwa hiyo ombi letu tulikuwa tunaomba mipaka isiwe inazuiliwa, mazao yanaenda nje, ndipo biashara inakuwa inaenda sawa.
Takwimu za uzalishaji wa zao la soya zinaonyesha kuwa Tanzania inahitaji kila mwaka zaidi ya tani 150,000 ya zao la soya kutoka mataifa ya nje ikiwemo Malawi ambao wanazalisha kiasi cha kutosha. Victor Robert Wile, Azam News.